Yesu asifiwe.
Gloire au Seigneur.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Que le nom de Dieu soit glorifié encore.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu.
Nous vous saluons nous tous au nom de Jésus-Christ.
Tena nawakaribisha ndani ya nyumba ya Mungu. Karibu tena mchana wa leo.
Et nous vous disons bienvenue encore dans la maison du Seigneur aujourd'hui.
Na tumaini langu nyinyi wote muko salama.
Et j'espère que nous tous, nous allons bien aujourd'hui.
Basi tumefika tena muda mzuri wa kuanza ibada yetu ya siku ya leo.
Il est temps de commencer notre culte aujourd'hui.
Ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama kwa miguu yake
Nous demandons à ce que chacun de nous s'élève.
na Papa Pastor atufungulie ibada kwa maombi.
Et nous demandons au pasteur de prier pour nous.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako muda huu na dakika kama vile hizi Bwana, na saa kama vile hizi, ili kuja kulitukuza jina lako tena na kuliinua jina lako, jina ambalo tumepewa ni lile jina moja tu Bwana, ambao umesema ya kwamba lile jina likitajwa kila ulimi ukiri na kila goti ukunjwa kwamba Yesu ni Bwana, na tunaamini ya kwamba uko Bwana. Baba, tunaenda kutia kipindi hiki mikononi mwako Baba, tunahitaji uonekane Bwana, tunakuita tena hata wapie hii fasi Baba, hata utakontrole, hata uonekanie msimamizi wetu wa leo, uonekanie interpreter wetu wa leo Bwana. Tunatia nyimbo za jioni ya leo mikononi mwako Baba, tunapiga wapiga miziki mikononi mwako, tunatia Baba na wote wenye wako manjiani mikononi mwako Baba, waonekanie. Na nikienda kusimama kinyume ya makusudi yote ya shetani, kinyume Baba ya fujo, kinyume Baba ya madistraction, nasimama kinyume nikipinga mapla zote za kuzimu, pla zote za shetani Baba zishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunahitaji yule tena msaada ambao umetuambia kwamba enendeni Yerusalemu mkasubirie ni Roho. Yule Roho Baba tunamhitaji tena muda kama vile huu Baba, hata afanye kazi kama ulivyosema ya kwamba hautatuacha mayatima, bali utatutumia Roho atakayetufunza kuomba, atatufunza kusimamia, atakayetufunza na kuimba. Baba, tunamhitaji yule Roho aonekane tena muda kama vile huu Baba, tunasema tena asante kwa muda pamoja nasi kwanza sasa mpaka utakapomaliza Bwana, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya, amena.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Que le nom de Dieu soit béni.
Haleluya. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi,
Dans ce même état de prière,
tutakwenda kushuka mbele za Mungu.
humilions-nous devant Dieu.
Tutaenda kujinyenyekeza mbele za Bwana tukiomba huruma,
Demandons la grâce du Seigneur,
maana tumetenda vingi visivyompendeza.
parce que nous avons fait des choses qui ne l'ont pas plu.
Ni wiki nzima hii tumetembea kinyume na mapenzi ya Mungu.
Toute la semaine, nous avons marché sous la non-volonté de Dieu.
Basi ningesihi kila mmoja wetu aweze kushuka na kunyenyekea mbele za Bwana.
Nous demandons chacun de nous de s'humilier et prier la grâce du Seigneur.
Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, Baba, ninakuja tena mbele zako Yesu,
Kristo, tunakuja tena mbele zako Baba. Baba, tunashuka tena chini ya msalaba,
Sommes des pécheurs et nous te prions,
ninajinyenyekeza tena mbele ya kiti
msalaba wa Golgotha
Seigneur, de nous
chako cha enzi
Baba, ninashuka
pardonner, de nous
Mfalme,
chini ya msalaba wa Golgotha Baba, nikiomba
sanctifier, de nous
nikiomba huruma Baba.
unihurumie Bwana, naomba
accepter devant ta présence en ce
Najua
unitakase,
moment.
nimekosa Yesu,
naomba unikubali tena
Seigneur, nous
najua
Baba.
reconnaissons être des pécheurs,
Baba, naomba unikubali Bwana,
nimekukosea Bwana wa majeshi,
mais
naomba unihurumie
ndio maana nimeshuka
seule ta puissance,
Mfalme, kwa mambo mengi ambayo
tena mbele zako jioni ya
seule la mort sur
nayatenda bila
leo
la croix
kujua, mengine
nikiomba huruma
peut nous sauver de
nayatenda Baba,
Bwana.
nos péchés.
nafikiria ni mazuri, kumbe nafikiria ni
Nous
Baba, najua
mabaya.
venons à toi,
sifai wala
Baba,
Jésus,
sistahili kusimama
nashuka chini ya ulinzi
pour demander ta
mbele zako.
wako nikiomba unihurumie
grâce.
Najua mimi ni mnyonge
Nous
Mfalme, naomba
Yesu,
venons auprès de toi,
unisamehe Baba.
mchafu, mwenye dhambi.
Seigneur, pour demander
Baba, naomba
Ninaomba
ton pardon.
unitakase Baba, naomba unihurumie
unisamehe Bwana,
Nous prions,
Bwana,
unisamehe
Jésus, de nous
katika
mfalme wa amani.
sanctifier, de nous
jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Samehe dhambi zangu na
Baba, naomba
laver de ton sang.
makosa, kila
Le
unisamehe Baba, naomba
kitendo nimetenda
sang qui a coulé sur la croix.
unitakase, naomba unikubali tena
kisichokupendeza Bwana, naomba unisamehe.
Toi qui as accepté
Baba, uniandike tena upya kwenye
Baba, unihurumie kwa
l'humiliation sur la croix.
kitabu cha uzima.
yote Baba.
Nous
Mfalme, tunashuka
Nimekosa Yesu,
prions, Jésus, de nous sanctifier.
tena chini Baba, tunaomba
Nous
nimekosa mfalme wa amani.
ututakase Baba,
prions, Jésus, de nous
Baba,
takasa kila
pardonner,
ninaomba huruma,
mmoja wetu Bwana,
de nous accepter.
unihurumie Bwana,
takasa kanisa nzima,
Nous te prions,
unihurumie
takasa huyu baba
Jésus, de
mfalme wa amani.
mwenyewe kwa mahali
nous
Samehe kila
hapa, takasa mama mwenyewe kwa
purifier, Seigneur.
neno ambalo
mahali hapa,
Pardonne
limetoka ndani ya kinywa changu
takasa huyu kaka mwenyewe kwa mahali hapa
chacun de nous, Saint-Esprit.
isiyokupendeza.
Jehova, utakase Bwana.
Pardonne nos membres de
Baba, takasa
Samehe dhambi zangu na makosa
famille par
kanisa nzima, takasa kwaya,
Bwana. Kila wazo
Pardonne nos sœurs et
takasa Bwana,
nililowaza
frères par
waimbaji wote
lisilokupendeza Baba,
Pardonne
watakase katika
naomba
tes
jina la Yesu Kristo wa
unisamehe.
serviteurs, Seigneur.
Nazareti.
Ninashuka mbele zako
Baba,
Pardonne ton
Baba,
tunashuka chini ya ulinzi wako
Église, ton Jésus-Christ.
nikiomba huruma kwa yote.
Baba. Baba, utukubali
Samehe
Merci parce que tu es
Baba, hata
mwenendo na tabia yangu
le Dieu miséricordieux.
ile damu ya mwana kondoo, damu
isiyokupendeza.
Merci parce que tu nous as
iliyomwagika
Unisamehe tena Bwana,
aimés, Seigneur.
msalabani isiyokuwa na hatia,
Et nous prions
unisamehe Jehova.
tunahitaji ile damu
Ninaomba
avec toi encore une fois
itutakase
huruma kwa
pour ce moment,
Mfalme.
yote Bwana.
Père, tu nous écoutes
Tunashuka chini ya ulinzi wako Bwana, tutumia
Unisamehe Jehova yangu,
et tu entres de nous pardonner.
Baba, tukiomba ututakase Baba,
unisamehe kamanda wa vita.
Merci infiniment, Jésus.
utukubali tena Bwana.
Hasira yako
Baba,
Pardonne nos enfants,
isitende kwa ghadhabu yangu tena
usituhesabie dhambi Bwana,
pardonne nos
mchana wa leo.
Bali huruma yako na rehema yako vionekane tena ndani ya maisha yangu.
Tuhesabilie dhambi, bali tuhesabilie haki Bwana. Mambo mengi tunayatenda Mfalme bila kujua.
Ninaomba huruma Baba, ninaomba huruma Yesu, unirehemu Baba, unirehemu Kristo, rehemu maisha yangu Bwana, unirehemu tena Baba, rehemu kila mmoja wetu mahali hapa.
Baba, takasa kila umoja wetu Baba, takasa, takasa mimi na nyumba yangu Bwana. Ninakuja mbele zako Baba, nalia, naomba unitakase Baba. Baba, naomba unihurumie Mfalme, naomba unioshe Bwana, nioshe Baba.
Tumeshuka mbele zako Bwana, tumejinyenyekeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Bwana.
Baba, nitakase katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba unitakase Jehova.
Utusamee Baba, uturehemu Bwana, rehemu maisha yetu Yesu, rehemu familia zetu Bwana, rehemu watoto wetu Bwana, rehemu nyumba zetu mfalme wa amani.
Baba, naomba unihurumie El Shaddai, naomba unisamehe Baba, nitakase Mungu wangu, nikubali tena Bwana. Jioni ya leo takasa kila umoja wetu Baba. Jioni ya leo Baba, naomba tutakase Baba.
Baba, tunaomba huruma, utusamee Bwana, utusamee Masia, utusamee kamanda wa vita.
Baba, Baba, fanya mwisho wetu wa mzuri kuliko mwanzo Baba. Baba, heri mwisho kuliko mwanzo.
Usipotusamee wewe Mungu, hakuna mwingine atakayetusamee Baba.
Itanifanyia nini Baba nipate dunia nzima alafu mbingu nikose?
Yesu tuhurumie, Yesu tusamee, tunaomba huruma yako, huruma Baba, utusamee mfalme wa amani, utusamee Bwana wa majeshi, utusamee Baba, tunaomba huruma yako Baba, tunaomba rehema zako mfalme wa amani.
Itanifanyia nini Baba nipate pesa mingi mbingu nikose Baba? Itanifanyia nini nijulikane duniani Baba alafu nisijulikane mbinguni? Baba, naomba Baba, heri nijulikane mbinguni kuliko kujulikana wanadamu Bwana. Baba, naomba unitakase, naomba unikubali Jehova. Baba, naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Haleluya. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba hayo, amen.
Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi,
Baba,
Dans le même état de prière,
tutaenda kualika damu ya Yesu.
convoquons le sang du Seigneur.
Tutaenda kualika damu ya Yesu iweze kutuosha na kututakasa.
Convoquons le sang du Seigneur pour que cela vienne nous laver et nous purifier.
Karibu kwa maombi.
Baba, nenda kuhitaji tena ile damu,
Bienvenue dans la prière.
Baba, ninaalika tena damu yako, damu yako ya bei, damu ya thamani Baba, damu yako iliyomwagika Golgotha Yesu.
damu isiyokuwa na hatia, damu yenye kuosha Baba. Mfalme, nahitaji ile damu ya Yesu Kristo ambayo umesema ya kwamba damu ya Yesu huzungumza mazuri kuliko damu ya Abel.
Ninaialika tena ndani ya maisha yangu mchana wa leo. Ninaalika damu yako Bwana iweze kuniosha na kunitakasa.
Baba, ni damu ya Yesu tu ambayo tunategemea Bwana.
Damu yako ya bei Bwana initakase Yesu, unisafishe Baba.
Ile damu Baba ambayo ilikufa Baba kwa ajili yetu ikamwagika wakati walipokutundika msalaba Bwana, maji na damu vikamwagika kwa ajili ya kanisa nzima, kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu Baba.
Takasa mawazo yangu, takasa masemi yangu, takasa mwenendo na tabia yangu Yesu. Ninaomba kutakasika na wewe, ninaomba kusafishwa na wewe Bwana.
Ndio maana naita tena ile damu Jehova, ninaita ile damu initakase Baba, naita ile damu Jehova, naita ile damu Baba, ninahitaji ile damu initakase El Shaddai, naita ile damu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Unitakase Baba, unitakase Yesu. Kila mahali nilipochafuka Bwana, kila mahali nilipochafuka Baba, ninaomba kutakasika na wewe tena Yesu. Unitakase tena Bwana.
Baba, naalika ile damu Baba.
Takasa kila mmoja wetu mahali hapa.
Baba, ninalia juu ya ile damu, hata ile damu isafishe kila umoja wetu, hata ile damu itusafishe, hata ile damu ituoshe Bwana, hata ile damu tufanye tukubalike tena Baba.
Takasa nyumba zetu Baba, takasa watoto wetu mfalme wa amani, takasa ndugu zetu walio mbali na karibu Bwana. Baba, tunaomba kutakasika na wewe, tunaomba kutakasika na wewe Yesu.
Baba, ningetoa njiwa wapi ili nikubalike mbele zako? Ningetoa kondoo wapi ili nikubalike mbele zako Baba?
Ututakase tena Baba, ututakase mfalme wa amani, utupe kibali Bwana, tunaomba kibali tena mbele zako, tunaomba kukubalika na wewe Baba, utupe kibali Baba, utupe kibali mfalme wa amani.
Wala ningetoa mbuzi wapi mimi ili nikubalike tena mbele zako? Lakini damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya wengi na kwa ajili ya ondoleo ya dhambi Baba ya dunia nzima. Ndio maana ile damu nahitaji ile damu kwa muda kama vile huu, nahitaji ile damu kwa saa kama vile hizi Baba, hata nifanye nitakasike Bwana.
Maombi yetu isingekuwa kelele mbele zako tena mchana wa leo, bali huruma yako na rehema yako Baba vionekane tena ndani ya maisha yetu.
Umesema ya kwamba hata dhambi zetu ziwe nyekundu kama vile damu. Ile damu ya Yesu Kristo ina nguvu Baba kuziosha, kuzifanya mweupe kama vile theluji.
Asante kwa kutusamehe Bwana, asante kwa kutuhurumia Mfalme, asante kwa kututakasa tena na damu yako Bwana.
Ni ile damu tu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo. Ndio maana naita ile damu Baba, ninaita tena ile damu nitakase Mfalme, nitakase Baba.
Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba hayo, amen.
Baba, naomba unikubali, ninashuka chini ya ulinzi wako Baba, unitakase Baba, hata nifanye tena kukubalika mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naita tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gloire au Seigneur.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Que le nom de Dieu soit béni encore.
Basi katika hiyo hiyo hali ya maombi
Dans ce même état de prière,
tutakwenda kumshukuru Mungu,
remercions le Seigneur.
kumwambia Mungu asante kwa makuu na maajabu ametutendea.
Dites-lui merci pour les grandes choses qu'il a fait pour nous.
Ni mengi ametenda ndani ya maisha yetu,
Il a beaucoup fait pour notre vie.
ni mengi ametenda juu ya mafamilia zetu.
Il a beaucoup fait pour nos familles.
Baba,
Haleluya. Acha tuende tumwambia Mungu asante. Karibu, karibu kwa maombi.
Remercions notre Dieu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, ninakuja tena mbele zako Baba na moyo wa kunyenyekea, nakuja mbele zako Baba na moyo wa kushuka Baba, ninakuja mbele zako Baba nikishuka chini mbele yako Bwana.
Mungu wa kuita na kuitika, mfalme wa amani, ninakuja tena mbele zako tena mchana wa leo Baba, ninajizogeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Bwana,
Baba, mimi hapa mwanadamu Baba, nakuja mbele zako nikikushukuru kwa ulinzi, umenilinda wiki mzima Bwana, umenionekania wiki mzima Jehova, umenionekania Baba, umenilinda Baba, nimetembea huko na kule Baba, nimeshukuru Mungu Baba, ninasema asante, ninasema asante Baba, ninasema asante Baba, ninakushukuru Mfalme, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Baba na kuinua jina lako Baba, nasema merci Baba, nasema asante kwa ulinzi ambao umetulinda Bwana, kuanza wiki iliyopita mpaka kufika kwa hii wiki Baba, ni kwa neema.
nikileta shukrani zangu kwako Baba. Mchana wa leo Bwana, nimekuja tena na moyo wa shukrani kwako. Mchana wa leo Baba, nimekuja kusema asante. Mchana wa leo Kristo, niko reconnaissante tena mbele zako Baba, nikisema asante Yesu. Asante kwa neema na kibali kuwa mbele zako leo. Sema asante. Asante kwa afya bora Baba. Ninakushukuru kwa wema na fadhili zako Yesu.
Wengi wazuri kutupita Baba wameitwa majina mengine mengine Baba, na wengine wenye elimu Baba wameitwa majina mengine mengine Bwana, na wengine wako ndani ya mahospitali muda huu Papa, wengine wako ndani ya manyumba tu wanalala Baba.
Umetulinda na kutuchunga Baba. Ninasema asante. Asante kwa kulinda nyumba yetu Baba. Asante kwa kulinda kila mmoja wetu. Asante kwa kulinda watoto wetu Bwana.
Mimi nimetoa nini ile niwe mahali hapa Baba ili nikuite tena?
Baba, ninakushukuru. Ninasema asante Yesu.
Nimefanya nini vizuri vya kukupendeza Bwana, isipokuwa neema yako tu kwangu yatosha Baba.
Ninasema asante Bwana. Ninasema asante tena mchana wa leo.
Ndio maana nimesema tena asante Baba, ninakushukuru Baba, ninakusifu jina lako mtakatifu, ninakuinua Bwana, nakuinua Yesu, nasema merci, ninasema asante Baba, ninasema asante Jehova, nasema asante Uisha, ninasema asante Omnipota Baba, uko Mungu Baba, hautawahi kubadilika juu ya mwanadamu Baba.
Haleluya. Uhimidiwe mfalme, uhimidiwe kamanda wa vita. Ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa kuzidi kusimama mbele ya maadui zetu. Asante kwa kuzidi kutupigania vita vinavyoonekana na visivyoonekana. Asante kwa ulinzi na ukingo Baba. Unatulinda Yesu.
Mwanadamu anaweza badilika, lakini wewe hutabadilika.
Umetulinda Bwana wa majeshi. Tunatoka manyumbani salama, tunarudi salama Baba.
Mimi naweza badilika, lakini wewe hutabadilika Baba.
Ninakushukuru Yesu.
Uko yule yule jana, leo, hata milele.
Ni wengi Yesu, ni wengi wametoka manyumbani Baba, ila wamerudi vilema.
Uko Alfa na Omega, uko mwanzo na mwisho Mfalme. Ndio maana sina budi ya kwanza nikuabudu, sina budi ya kwanza kukushukuru Baba, sina budi ya kwanza nikuinue jina lako Mfalme.
Ni wengi wametoka manyumbani wazima, wamerudi ni wagonjwa. Ni wengi wametoka manyumbani salama, wamerudi ni maiti Baba, ila sisi tumerudi tuko wazima.
Baba, sitakusikilia haya nikushukuru Baba. Nasema asante Baba, ninasema asante Yesu wangu, ninakuinua Baba.
Baba, ninakushukuru.
Baba, nasema merci, ninasema asante Mfalme, nasema asante Elohim, ninasema asante Mungu wangu.
Sisi ni kina nani mfalme wa amani? Sisi nani Bwana wa majeshi?
Nitoe nini Baba? Baba, nitoe nini Baba?
Baba, ninakushukuru.
Nitoe nini Baba? Kama kuna maajabu yenye kuna tena kila wakati Baba, nitoe nini Yesu?
Ninasema asante Yesu. Ninasema asante tena magharibi ya leo. Sema asante tena mfalme wa amani.
Nitoe nini Mfalme? Nitoe nini Baba?
Ninasema asante tena Bwana wa majeshi.
Katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo Jehova, katika jina la Yesu Kristo Baba, nasema asante Baba, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo Baba, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, ninasema asante.
Uko mwema Yesu. Uko mwema mfalme wa amani. Wako wa umetupenda wa kwanza Baba. Umetupenda bila kuangalia madhaifu yetu. Umetupenda bila kuangalia dhambi zetu mfalme. Ninakushukuru tena magharibi ya leo. Ninasema asante. Ninaliinua jina lako na kulitukuza kwa
Ninasema asante Mungu wangu, nasema asante Elohim, ninasema asante El Shaddai, nasema asante Baba kwa wokovu umenipa Baba.
nzuri ya msalaba Bwana. Asante kwa kukubali kufa ili sisi tuwe huru Bwana.
Nani mwenye angenifia msalabani Baba?
Ninakushukuru tena. Ninasema asante.
Nani Baba? Hata mama yangu hangenifia msalabani, wala baba yangu hangenifia msalabani Jehova, isipokuwa tu wewe ambaye umenifia Baba.
Asante kwa kuleta wokovu tena ndani ya maisha yetu. Bwana, ninasema asante. Asante Bwana wa majeshi.
Ulitoa Baba uhai wako kwa ajili yangu Mfalme, ulitoa uhai wako kwa ajili ya familia yangu, ulitoa uhai wako kwa ajili ya kanisa nzima Baba.
Asante kamanda wa vita. Asante Mungu wa majeshi. Sema asante tu mfalme. Asante kamanda wa vita.
Sina budi ya kwanza kukushukuru Bwana.
Sitachoka kukushukuru Bwana.
Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua Baba, ninakutukuza Mfalme, nasema asante Baba, ninasema asante Jehova, ninasema asante Mungu wangu, ninasema asante Elohim, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Sitachoka kusema asante. Baba, ninakushukuru. Asante kamanda. Asante mwamba uliopasuka. Ninasema asante Bwana. Ninakushukuru tena Yesu.
Baba, nasema merci, acha sifa na heshima zikurudie Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Ninasema asante. Wema wako unapita fahamu zangu Yesu. Unazidi kunishangaza usiku kama vile na mchana.
Wenye kwa natenda vya vile Baba, fahamu yangu Baba.
Usiku kama vile mchana ninaona wema wako Bwana.
Baba, nikitembea na gari narudia nyumbani, nasema tu asante Bwana.
Usiku kama vile mchana ninaona mkono wako ndani ya maisha yangu.
Baba, nikienda mkazi narudia mzima, nasema asante Mfalme.
Haleluya. Ninakushukuru.
Nilikuwa nasema asante kwa vya mingi Bwana.
Ninasema asante.
Baba, umenichungia kazi yangu, nasema asante Baba.
Asante Bwana. Asante Bwana wa majeshi.
Pumzi ya uzima ambayo sinunui Baba, Baba nasema asante Baba.
Asante Simba la kabila la Yuda. Asante Bwana wangu.
Nani angenipatia pumzi ya uzima Baba?
Baba, ninakushukuru. Asante kwa kutuchagua na kutuweka kando.
Baba, nasema asante Jehova, nakushukuru Baba.
Baba, ninasema asante.
Baba, nakuinua jina lako Yesu, nasema merci.
Asante Bwana wa majeshi.
Uko Mungu unastahili Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Unatosha unalindwa. Neema yako inanitosha. Fadhili zako ni za ajabu Bwana.
Yesu, tunasema asante, unastahili Mungu wangu.
Unastahili kuituliwa.
Jehova, unastahili Baba, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana.
Unastahili Baba. Unastahili mfalme wa amani.
Baba, nakurudishia sifa na utukufu Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Unastahili Bwana wa majeshi. Unastahili Mungu uliye mbinguni. Hakuna aliye kama na wewe Yesu.
Asante Bwana, asante El Shaddai, asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu, unastahili Bwana.
Asante kwa yote. Asante Bwana wa majeshi. Ninakushukuru. Ninasema asante. Asante mwamba wangu. Asante Bwana. Asante Jehova. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini.
Asante Baba, asante Jehova.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alléluia.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Que le nom de Dieu soit loué.
Bwana Yesu asifiwe.
Gloire à Jésus-Christ.
Amen.
Basi hiyo hiyo hali ya maombi,
Dans cette même attitude,
ningesihi kila mmoja wetu asimame tafadhali.
je demande chacun de nous de se lever, s'il vous plaît.
Tutakwenda kuvunja kila nguvu za giza mahali hapa,
Allons écraser la force du ténèbre,
kila kisichokiri jina la Yesu mahali hapa,
toute chose qui ne confesse pas le nom de Jésus à ce temps, à ce lieu,
Yes.
katika jina la Yesu.
au nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu Kristo Baba.
Karibu kwa maombi.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu.
hai Baba. Baba, nasimama kinyume ya makusudi yote ya giza, nasimama kinyume yote mipango ya wanadamu.
Baba, wewe umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa mamlaka uliyotupatia Jehova, ninakwenda kuvunja Baba, ninaenda kuondoa, ninaenda kuharibisha kila kisichokuwa cha kwako mahali hapa, kila kisichokiri jina lako Bwana,
Baba, mipango ya wanadamu mahali hapa haina nafasi. Mipango yetu Baba, akili zetu za masomo hazina nafasi, akili zetu Baba za wanadamu hazina nafasi Baba. Nimeenda kusimama kinyume ya makusudi yote ya yule mwovu shetani, ninasimama kinyume ya mapla zote za kuzimu, mapla zote za shetani Baba.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninasimama kinyume ya mipango yote Baba ya wachawi, nasimama kinyume ya mipango yote ya yule mwovu ibilisi Baba.
Ninakianua Baba mitego yote ya Ibilisi, mitego yote ya kuzimu, mitego yote ya wafumu na wachawi Baba,
Ninakatala kila pla zote Baba, ninakanyaga kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zishindwe katika jina la Yesu Kristo Baba.
jina la Yesu tunaondoa Baba kila kisichokuwa cha kwako, kila kisichokuwa cha kwako mahali hapa Baba, tunakiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibisha mipango yote ya kuzimu, mipango yote ya wachawi, mipango yote ya wafumu Baba, tunaiondoa katika jina la Yesu.
Baba, zishindwe katika jina la Yesu Kristo Baba. Hata utawale mahali hapa Jehova, tunahitaji wewe utamalaki, hata wewe uonekane Baba, hata utake control katika jina la Yesu Kristo Baba. Nakuita utake control Baba, nakuita uonekane Baba, nakuita Baba utushindie Baba, utuwezeshe tena Mfalme, tuweze kushinda yule mwovu shetani Baba, utupe tena nguvu kushinda yule mwovu shetani Baba, utuwezeshe tumshinde yule mwovu shetani Baba, utuwezeshe Baba kukanyaga yule ibilisi, utuwezeshe Mfalme, tujaze tena nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Baba.
Tunakatakata zinga zote za kuzimu, tunazikata Baba, connexion zote za mapepo tunazikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakataa Baba kila distraction yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunavunja, tunaharibisha, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakataa Baba kutawaliwa na nguvu za mapepo, tunakataa Kristo kutawaliwa na nguvu za kuzimu, tunakataa Baba, tunakataa Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakataa kutokusonga mbele Baba, tunakataa kurudi nyuma, tunakataa ufalme wa giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naharibu zote makamera kashe na jaribu katika jina la Yesu Kristo Baba, naharibu kila mipango ya Baba, mipango yote ya ibilisi Baba, navunja zile zote makamera Baba, nazipasua, nazivunja zile kamba zote majimele zao Baba, nazikatala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Baba. Ninakuita Bwana Baba, hata utamalaki Yesu, hata uonekane mahali hapa, tunaomba Baba ute kontrole Yesu, onekana Jehova, tamala tamalaki Baba, utamalaki mahali hapa, uonekane Yesu Baba, uzungumze tena nasi jioni ya leo Yesu. Tunakuita Bwana, tunakuita Mfalme katika jina la Yesu Kristo.
Simama Kristo, simama Yesu, simama ndani ya kanisa lako.
Unastahili Baba, unastahili El Shaddai, unastahili Mungu wangu, hakuna kama vile wewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya, asante Baba, asante mfalme wa amani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Gloire au Seigneur.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Que le nom de Dieu soit glorifié encore.
Haleluya,
Amen.
Alléluia.
haleluya.
Amen.
Basi kwa hiyo maombi
Dans cette même attitude,
tutaalika nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa
invitons le Saint-Esprit à ce lieu.
ziweze kutujaza nguvu,
Que le Saint-Esprit nous remplisse de sa force.
iweze kututawala, tuongoze ndani ya maisha yetu.
Que son Saint-Esprit règne et dirige notre vie.
Amen.
Roho Mtakatifu atawale kila kona tena mahali hapa.
Que le Saint-Esprit règne dans chaque coin ici.
Katika jina Baba,
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa muda kama vile huu Baba, nikikumbuka ulivyowaambia wanafunzi ya kwamba subirieni mahali hapa, mkasubirie nguvu, mkasubirie yule Roho Bwana, na yule Roho wakati aliposhuka Baba hakurudi tena, alibaki ndani yetu, alibaki ndani ya wanafunzi, yuko ndani yetu Baba, na yule Roho mwenyewe umeituma ndani yetu.
Mungu Muumba na dunia, tena tunaalika tena Roho Mtakatifu mahali hapa. Baba, umesema unapanda mbinguni, lakini utatuma msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu.
Yule Roho mwenye ndani yetu Baba, nimeenda tena Baba kuma activate Jehova, nina activate Baba, naenda kuamsha yule Roho, naamsha kila karama yote Baba, hata yule Roho Mtakatifu afanye tena kazi, hata yule Roho Mtakatifu aonekane mahali hapa, hata yule Roho Mtakatifu Baba aseme nasi Bwana, hata yule Roho Mtakatifu atufunze kuomba, hata yule Roho Mtakatifu Baba azungumze na kanisa nzima.
Baba, huyo Roho tunamwalika tena mahali hapa, tunamhitaji tena mahali hapa. Roho Mtakatifu tunakukaribisha tena mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuongoze, karibu tutawale, karibu tujaze tena kila kilikopungukiwa, utujaze tena Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji tena mahali hapa.
Roho Mtakatifu Baba aseme na kanisa, aseme na kwaya, aseme na msimamizi wa leo Baba.
Karibu tutawale, tawala kila kona, tawala kila mmoja wetu, tawala mioyo yetu, tawala maisha yetu, tawala nyumba zetu, tawala kila kitu chetu, Roho Mtakatifu.
Yule Roho Mtakatifu Jehova azungumze na mhubiri wetu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu Baba azungumze na kanisa nzima.
Baba, bila wewe hatuwezi kitu, Roho Mtakatifu.
Baba, nakuita Bwana, ninaita yule Roho, naita yule Roho mwenye uwezo, naita yule Roho mwenye mamlaka, Roho mwenye ushindi, Roho mwenye nguvu Baba ashuke.
Tuna haja yako Baba, tuna haja yako Roho Mtakatifu. Tunakuita tena mahali hapa, tunakualika tena mahali hapa Baba.
Naita yule Roho Baba, naalika yule Roho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo Jehova.
Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa kweli wa Mungu, karibu tuongoze, karibu tutawale, karibu Roho Mtakatifu.
Baba, ninasema asante, ninasema asante El Shaddai.
Tuna haja yako Roho Mtakatifu, tuna haja yako Roho Mtakatifu.
Baba, nakuita Baba, Baba tunahitaji Yesu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji yule Roho mwenye nguvu, tunahitaji yule Roho Baba, yule Roho ashuke na aseme nasi Bwana, yule Roho Baba atafanye kazi tena ndani yetu katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Karibu Baba, karibu tuongoze. Peke yetu hatuwezi kitu Mungu, peke yetu hatuwezi kitu Roho Mtakatifu.
Baba, utuongoze Bwana.
Karibu tutawale, tuko tayari kukusikiliza Roho Mtakatifu, tuko tayari kupata maagizo yako, tuko tayari Roho Mtakatifu, tumekupa nafasi ya kwanza.
Baba, tunaomba Baba Roho Mtakatifu atuongoze, naomba Roho Mtakatifu atuonekanie Bwana, naomba Roho Mtakatifu aseme nasi, naomba Roho Mtakatifu Baba azungumze nasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana.
Karibu tuongoze, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa kweli wa Mungu, Asante Yesu.
Baba, naita yule Roho, Yule Roho Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante Yehova.
Asante Bwana wa majeshi. Tunakushukuru Baba. Tunasema asante. Tunaliinua jina lako na kulitukuza Yesu.
Asante, asante Bwana, asante Shaddai.
Hakuna aliye kama na wewe. Hakuna Mungu mwingine wa zaidi yako.
Hakuna kama wengine Bwana, hakuna Baba, hakuna mwingine
Wewe ni Mungu wetu wa siku zote. Wewe ni Mungu wetu Bwana.
vile Yehova, hakuna mwingine kama vile wewe Baba.
Hatuna Mungu mwingine wa zaidi yako. Unatosha, unaenea.
Tukuite nani Baba? Tukuite nani mwingine?
Neema yako inatutosha.
Tuite nani mwingine Bwana isipokuwa wewe tu?
Fadhili zako ni za ajabu Bwana.
Tuite nani mwingine Baba? Tuite nani Bwana ambao umetupatia, ambao umetuagiza ya kwamba utatutumia Baba?
Asante mfalme wa amani. Asante Yesu.
Ni wewe tu Bwana, ni yule Roho mwenye nguvu, yule Roho mwenye mamlaka, yule Roho mwenye ushindi, yule Roho ambaye anatawala Baba, anatawala kanisa Baba, ndio tunaalika tena hata aonekane mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Baba.
Tunakupenda Bwana. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda kamanda wa vita. Tunakupenda Mungu uliye wa kuita na kuitika. Tunakupenda Mungu uliye juu mbinguni. Tunakupenda Yesu.
Baba, tunasema tena asante, sifa na heshima zikurudie Bwana, kupitia jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana wa majeshi. Asante Simba la kabila la Yuda.
Yes, the living spirit.
Hakuna aliye kama na wewe Mungu. Wewe ni Mungu na utabakia kuwa Mungu milele na milele Bwana.
We activate the power of Holy Spirit. We say thank you.
Asante Yesu.
The same power which raised you from the dead.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Que le nom de Dieu soit loué.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Que le nom de Dieu soit glorifié encore.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tumefika muda mzuri wa kusikia nyimbo za kwaya.
Il est temps d'écouter les chansons de nos chorales.
Karibu.
Bienvenue.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Gloire au Seigneur.
Waimbaji wetu, asante, mnaweza kuketi.
Merci beaucoup à notre chorale.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Alléluia.
Bwana asifiwe tena. Basi tumefika tena muda mzuri wa kukaribisha wageni.
Il est temps de dire bienvenue à nos visiteurs.
Kama ni mara yako ya kwanza kukusanyika nasi
Si c'est votre première fois de se réunir avec nous,
au ulikuwa na siku nyingi haukusanyiki nasi,
ou vous avez fait longtemps sans se réunir avec nous,
ningekusihi upepe mkono.
nous te demandons juste de soulever votre main.
Karibu sana wageni.
Bienvenue, chers visiteurs.
Tumefurahi tena kuwaona
Nous sommes contents de vous voir
na tunategemea kuwaona tena.
et nous espérons vous revoir encore.
Karibu tena ndani ya nyumba ya Mungu.
Bienvenue dans la maison du Seigneur.
Amen. Basi tunafika tena muda mwingine wa ushuhuda.
C'est le moment de témoignage.
Kama kuna mtu anataka kumshukuru Mungu,
S'il y a quelqu'un qui veut remercier le Seigneur, bienvenue.
karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Gloire à Jésus-Christ.
Ndiyo, kwa majina anaitwa Hussein Kiza.
Il s'appelle Ousseni.
Kiza.
Ousseni Kiza.
Ndiyo, mimi nataka nimshukuru Mungu kwa siku ya leo
Je vais remercier le Seigneur aujourd'hui
kwa makuu ambayo alinitendea.
pour de grandes choses qu'il a accomplies pour moi.
Ilikuwa siku ya kwanza
C'était le lundi,
majira ya saa 8 mchana,
aux environs de 14 heures,
ilikuwa kama saa 8:55 hivi.
14h55.
Kilikuwa kipindi cha mke wangu anatoka kazini. Ulikuwa wakati mke wangu anatoka kazini,
C'était le moment que ma femme revenait du travail
ikabidi mimi niende nimchukue kazini,
et il fallait que j'aille la prendre au travail.
kwa sababu hiyo ndo huwaga ni kawaida, mimi nampelekaga kazini na nakwenda kumchukua.
Comme d'habitude, je l'amène au travail et je lui ramène à la maison.
Ya, nikaenda kumchukua kazini.
Alors, je suis parti la prendre au travail.
Kipindi nilipofika kazini nikamwambia na kupeleka mpaka nyumbani na kuacha nyumbani,
Le moment que je l'ai pris du travail, je lui ai dit, je t'amène jusqu'à la maison pour te déposer.
kwa sababu wanakuaga wawili ambao naokuaga nawachukua.
Ils sont toujours à deux, les personnes que je prends.
Kawaida naendaga kupeleka yule mwingine alafu ndo tunaenda nyumbani.
D'habitude, je dépose la première et après, je ramène la dame à la maison.
Lakini kama Mungu aliniambia nimwache mke wangu kwanza nyumbani alafu nipeleke yule mwingine.
Alors, à ce jour-là, le Seigneur m'a demandé d'amener d'abord ma femme à la maison et aller déposer l'autre après.
Amen. Amen.
Nikamwacha mke wangu nyumbani,
J'ai laissé ma femme à la maison
nikaenda kumwacha yule mwingine.
et je suis parti déposer l'autre.
Kipindi niko narudia,
Le moment que je revenais de là,
nilikuwa munjia ya Kansas Express.
j'étais dans Kansas Express.
Niko munjia narudia kwangu.
Étant dans la route en partant à la maison,
Nilikuwa sina ID wala nile, naenda tu.
je n'avais pas ma carte d'identité, je partais seulement.
Sasa kipindi niko naenda nyumbani,
Le moment que je partais,
pembezoni ya barabara kulitoka gari.
les côtés de la route, il y a une voiture qui est venue.
Sasa ilivyokuja, ilikuja na kasi ya mingi sana.
Quand ça venait, ça venait avec une très grande pression.
Sasa ilikuja moja kwa moja ikanigonga upande wa mbavu.
Et c'était venu à un à un et ça m'a cogné du côté droite, gauche.
Sasa ikabidi nilipata mshtuko kwa sababu ni ghafla umegongwa na wakati uko naenda.
C'était brusque parce que j'ai été cogné le moment que je partais.
Sasa ile moment ya kugongwa na mtu anaondoka,
Le moment d'être cogné pendant que je sortais,
gari yangu iliyumba sana.
ma voiture s'est déséquilibrée.
Nilijaribu kumiliki ile steering nilishindwa.
J'ai essayé de maintenir le volant, mais je n'ai pas pu.
Lakini ilinipeleka mpaka nje ya barabara,
Et ça m'a amené juste à côté de la route.
nikajipiga kwenye nguzo ya umeme,
Et j'ai cogné le pilier du courant.
gari ikaanza kupinduka.
Et la voiture s'est acculbutée.
Ilipinduka mara mbili kabisa hivi.
Ça a culbuté deux fois.
Tena ikawa inarudia barabarani kule nilikotoka.
Et ça revenait encore de la route d'où je suis venu.
Ikabaki imepinduka, tairi zikawa juu, yeye mimi nikawa chini.
Et c'est resté renversé et moi je suis resté en bas.
Lakini kama bahati nikajaribu kufungua mkanda niliokuwa naufunga,
Par la chance, j'ai ouvert la ceinture.
ikafunguka.
Cela s'est ouvert.
Nikaanguka pale chini, nikatoka dirishani.
Je suis tombé et je suis sorti de là.
Lakini cha kushangaza na cha kumshukuru Mungu,
Chose étonnante et chose pour laquelle je bénis Dieu,
nilitoka ndani ya ajali hiyo bila tatizo lolote.
je
Amen.
Amen.
suis sorti de là sain et sauf.
Amen. Amen. Amen.
Mpaka watu walioshuhudia ile ajali pale walishangaa sana.
Et les personnes qui ont vécu l'accident se sont étonnées.
Amen.
Ilifika wakati wa ambulance zilikuja,
Et l'ambulance est venue.
wakanibeba,
Ils m'ont pris.
nikaenda mpaka hospitalini,
Je suis parti jusqu'à l'hôpital.
nikapimwa x-ray,
Et je suis passé dans les X-ray.
lakini nikaonekana sina tatizo lolote.
Et il n'y avait aucun problème.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Nazidi kumshukuru Mungu sana kwa makuu ambayo alionitendea.
Je continue à bénir Dieu pour les grandes choses qu'il fait pour moi.
Sijui nitamlipa nini,
Je ne sais pas comment je peux les payer.
lakini nimejitoa kwake kwa ajili yake.
Amen.
Mais je m'offre pour lui.
Amen. Amen.
Nafikiri nashukuru na nazidi kushukuru sana
Je remercie et je continuerai à remercier.
kwa sababu nilivyojaribu kufuatilia kesi
Parce que quand j'ai fait suivi du problème, c'était les jeudis.
ilikuwa siku ya 4, bakanipa matokeo kwamba yule mtu aliyenigonga
On m'a donné les résultats en disant que la personne qui m'a cogné, il va payer la voiture.
atalipa gari, atalipa kule nilikotunzwa
Il va payer la facture médicale.
na atanilipa mimi pia.
Et
Amen. Amen.
Amen.
Naweza nikasema asante sana
j'ai béni beaucoup Dieu, je dis merci pour vos prières,
kwa maombi yenu, kwa pole yenu,
Amen.
Amen.
pour vos compassions que j'ai reçues.
pole zenu nilizipata. Nazidi kushukuru sana na ninasema asanteni sana.
Amen.
Grandement merci beaucoup.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Que le nom de Dieu soit glorifié.
Mungu wetu ni mwema sana.
Notre Dieu est bon.
Amen.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Que le nom de Dieu d'Israël soit loué.
Amen.
Jina la Mungu wa Israeli ibarikiwe.
Je remercie grandement le Seigneur Dieu
Ninashukuru Mungu sana
de tout ce qu'il a fait pour moi.
kwa mambo yote anafanya juu yangu.
Il a été toujours mon secours.
Yeye ni kimbilio langu kila siku.
Je lui remercie grandement.
Ninamshukuru sana.
J'étais malade, mes sœurs et frères.
Nilikuwa mgonjwa ndugu na ndugu zangu.
J'étais souffrante de cardiaque.
Nilikuwa mgonjwa wa moyo.
AVC m'avait pris deux fois.
Nilipata AVC mara mbili
Et diabète aussi.
na magonjwa ya sukari
Et l'hypertension aiguë.
na magonjwa ya roho.
Je disais seulement à Dieu que
Nilikuwa naambia Mungu,
je sais que tu es le docteur des docteurs,
najua wewe ni mganga wa waganga,
le médecin des médecins.
mganga wa waganga.
Et puis je priais le Seigneur.
Niliendelea kuomba Mungu.
Je jeûnais.
Nilikuwa naomba sana,
Je ne donnais pas l'espace au diable.
sikumletea shetani nafasi.
Amen.
Et, hélas, Dieu qui écoute à nos problèmes.
Na kwa uzuri Mungu ambaye anasikiliza shida zetu,
J'étais partie s'examiner encore à l'hôpital.
nilienda tena kwa hospitali kwa kufanya matibabu.
Le cardiaque, c'est fini.
Amen.
Ugonjwa ya kardiake, ugonjwa wa moyo iliisha.
Diabète, c'est fini.
Ugonjwa wa sukari imeisha.
Les traces de AVC, c'est parti.
Hata njia ya AVC imeenda kabisa.
Je loue le Seigneur.
Amen.
Ninashukuru Mungu sana.
Permettez-moi, je vais chanter une chanson pour louer l'Éternel.
Mnikubalie nitaimbia Mungu kwa kumshukuru.
Amen.
Comment je
Libarikiwe.
Haleluya.
Alléluia.
Ya, na mimi nasimama hapa leo
Même moi, je me lève ici aujourd'hui.
juu sitakuwa na muda wa kushukuru tena juu siku mhubiri wa leo.
Je n'aurai pas le temps de me lever encore. Je ne suis pas le prédicateur aujourd'hui.
Ya, nilipenda na mimi nishukuru Mungu.
Je voudrais aussi remercier le Seigneur.
Nashukuru Mungu sana
Je remercie le Seigneur.
juu le premier janvier
Siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza,
tulikuwa mu veillée de prière,
nous étions dans une veillée de prière.
tulikuwa mu maombi ya makesha.
Nous étions dans une veillée de prière.
Ya nilisimama mule makesha,
Je m'étais levé pendant la prière
nikaomba, mimi ndio niliomba Mungu na leo wa mwisho.
et j'étais le dernier à prier.
Niliomba Mungu nikasema, nikaambia Mungu,
J'avais dit au Seigneur,
Mungu ukinilindia wa watu wenye bako wanaingia kanisani,
Seigneur, si tu m'aides à conserver ces personnes qui entrent dans l'église,
mwisho wa mwaka tena Bwana nitasimama tena ili nikushukuru.
à la fin de l'année, je me lèverai encore pour te remercier.
Kenye nasimama hapa nishukuru Mungu sana.
Je me lève ici pour remercier le Seigneur.
Leo tuko mwezi wa 7.
Aujourd'hui, on est au mois de juillet.
Tumeshamaliza katikati ya mwaka.
Nous avons passé les milliers de l'année.
Hizi maaksida mbili zenye zilipitika watoto ya kanisa hapa
Les deux accidents qui se sont passés dans l'église ici avec nos serviteurs,
zimenifungua akili mimi sana.
ça m'a vraiment ouvert l'esprit.
Aksida ya kwanza ya Paul,
Le premier accident était l'accident de Paul.
hatujui leo tungekuwa wapi,
Nous ne savons pas si nous serions où aujourd'hui, mais Dieu lui a protégé.
lakini Mungu amemlinda. Aksida ya pili ya Huseni,
Le deuxième accident du frère Hussein, quand je l'ai appris,
wakati nilipoisikia nikasikia damu inanikauka mwili.
j'ai senti le sang s'est séché à moi.
Wakati niliposikia tu ile habari,
Quand j'ai appris cette nouvelle,
niliangua kwa magoti pale pale.
je suis entré dans la prière.
Nikasema Mungu, nilisemaka mbele ya watu, sipendi mtoto wote wa kanisa hii mwaka nisikie habari mbaya.
Je dis, Seigneur, je te l'avais dit devant le Dieu, je ne veux aucun enfant de l'église cette année que j'apprenne une mauvaise nouvelle.
Nikasema tena nikisikia Baba, napenda mwaka wa, tena ingine mwisho wa mwaka
J'ai dit encore, Seigneur, à la fin de l'année,
napenda nisimame tena mbele pale kwenye nilisimamaka, niseme ya kwamba Mungu umenijibu hitaji langu.
je vais me lever encore là où je m'étais levé et dire, Seigneur, tu m'as répondu à ma demande.
Ninasimama hapa na hii envelope mkono kusema ya kwamba Mungu benye amelinda baba vijana wawili,
Je me lève ici avec cette enveloppe pour dire au Seigneur, le fait que tu as protégé ces deux jeunes, tu as protégé Hussein et tu as protégé Paul pendant l'accident.
amelinda Huseni mwa ile aksida na nalinda Paulo mwa ile aksida. Niliambia Mungu ya kwamba nitakutolea bahasha, nitakutolea envelope.
Je dis à Dieu, je vais
Amen.
t'offrir cette enveloppe.
Ya, nikasema Mungu nitatoa envelope juu ya pale batu.
Seigneur, je t'offre cette enveloppe.
Ya, hii envelope naitoa juu ya shukrani ya Mungu kisa amefanya ulinzi juu ya watu wawili.
C'est sujet de remerciements que Dieu a fait pour nos frères.
Na ulinzi yenye iko nalinda watoto wote ba kanisa.
Et je prie que le Seigneur continue à protéger
Amen.
Ya.
tous les enfants de l'Église.
Ba hii envelope uikamate uipatie mtu yote mtataka utapatia mkanisa.
Je veux que tu donnes à la personne que tu veux donner dans l'Église.
Hallelujah. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe tena.
Que le nom du Seigneur soit glorifié.
Haleluya. Mungu wetu ni mwema sana.
Notre Dieu est bon.
Tena Mungu anatupenda.
Amen.
Et Dieu nous aime beaucoup.
Kila siku tunaona wema wa Mungu juu ya maisha yetu.
Tous les jours, nous voyons le bienfait de Dieu dans nos vies.
Amen.
Haleluya.
Alléluia.
Amen.
Kuna grupu inasema inataka kuimba.
Il y a un groupe qui dit qu'il veut chanter.
Tunawakaribisha,
Nous vous invitons.
lakini muimbe nyimbo moja tu.
Venez chanter une seule chanson.
Amen.
Amen.
Enendeni katika kijiji, enendeni katika kijiji, kile kinachowakabili mtakuta punda amefungwa mwana punda. Enendeni katika kijiji, enendeni katika kijiji, kile kinachowakabili mtakuta punda amefungwa mwana punda. Mfungueni mniletee, na kama mtu akiwauliza neno, semeni Bwana namuhitaji. Mfungueni mniletee, na kama mtu akiwauliza neno, semeni Bwana namuhitaji. Yesu alikuja kutufungua, kutuondoa kifungoni mwa shetani. Yesu alikuja kutufungua, kutuondoa kifungoni mwa shetani. Sisi tuliokuwa watumwa wa dhambi, sasa tu huru, maisha yetu yafunguliwa. Sisi tuliokuwa watumwa wa dhambi, sasa tu huru, maisha yetu yafunguliwa. Umefungwa kwa njia zako, umefungwa kwa dhambi zako, umefungwa kwa njia zako, umefungwa kwa dhambi zako, lakini kwa jina la Yesu nyumba, familia yako ifunguliwe, maisha yako ifunguliwe. Lakini kwa jina la Yesu nyumba, familia yako ifunguliwe, maisha yako ifunguliwe. Bwana Yesu alipokuwa akihubiri kabila la Wayahudi, akiwatolea ujumbe ya kwamba ninyi ni wafungwa kweli kweli. Bwana Yesu alipokuwa akihubiri kabila la Wayahudi, akiwatolea ujumbe ya kwamba nyinyi ni wafungwa kweli kweli. Ukijua kweli na kweli itakuweka huru. Ukijua kweli na kweli itakuweka huru. Umefungwa kwa njia zako, umefungwa kwa dhambi zako, umefungwa kwa njia zako, umefungwa kwa dhambi zako.
Amen.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Wimbo huyu umenibariki sana.
Cette chanson m'a beaucoup béni.
Unasema seme Bwana Yesu alisema
Cela nous dit, Jésus a dit
bamuletee mpunda na mwanapunda,
qu'on lui amène les chevals.
na wakiuliza ni nani,
Et si on demande c'est qui,
mwambie Bwana amenituma.
dites-lui que c'est le Seigneur qui m'a envoyé.
Haleluya.
Amen.
Ni ujumbe mzito sana ndani ya maisha yangu.
C'est un message pour ma vie.
Mungu awabariki sana.
Que le Seigneur vous bénisse.
Haleluya.
Alléluia.
Tunafika muda mzuri wa sifa na maabudu.
C'est le temps de louange et adoration.
Ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama
Je demande chacun de nous de se lever
ili siweze kumsifu Mungu na kumwabudu.
pour louer et adorer notre Seigneur.
Ningesihi waimbaji wapite mbele.
Nous demandons à la chorale de passer devant.
Amen.
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza Bwana, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Ni wewe Mesia,
Asante Bwana, asante Mungu wangu, asante Mfalme, asante Bwana.
Basi Bwana, muda huu tusaidiane kwa kumwabudu Mungu kupitia maneno ya kinywa chako. Tafadhali, katika dakika moja naomba tuombe sisi wote.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, Baba ninakuinua tena Baba, ninakuabudu Baba, ninakutukuza Mfalme, ninakuinua jina lako Yesu Baba, nikulinganisha na nani Baba?
Acha tumwambie hivi, tuombe ombi tukisema, wewe ni Mungu uliyeumba na unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu ambaye uko juu ya majuu yote, ni Mungu ambaye ni muweza, ni Mungu ambaye ni mshindi.
Haujawahi kulinganishwa na utalinganishwa Elohim El Gibor Malkadeshi ni wewe Baba, Mungu yule asiyeshindwa Baba.
Baba, wewe ni mshindi.
Ukamwambia Musa ya kwamba enenda ukawaambia kwamba mimi ambaye niko na kutuma kwao, wewe ambao uko Baba, tunakuita muda huu, wewe ambao uko ulisema na wengine Baba na manabii, tunakuita saa hizi Baba, tunakuabudu saa hizi Baba, tunakushukuru saa hizi, tunakuinua wewe ambao uliziumba mbingu na dunia Baba.
Baba, wewe ni mwaminifu, wewe ni uzima ndani ya uzima, kwenye uhai ndani ya uhai, kwenye chemchemi Baba ya maisha tunayo Bwana. Wewe unayetupatia hai Bwana, tunakuinua Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe katika jina la Yesu Kristo.
Baba nakuinua tena jina lako Baba, jina lako ambalo halijawahi kulinganishwa na litalinganishwa na mwanadamu Baba.
Bwana, mchana wa leo wako Bwana wanasimama mbele zako wakisema ni Bwana, wakisema ni wewe, wakisema unastahili, wakisema wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, hata watu watasema namna gani, utabaki tu yule yule Bwana, jana leo hata milele Baba, na kuabudu Mfalme. Baba, nasema asante, ninasema asante Mfalme, unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili Omega, unastahili Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante, asante Yehova, asante Mungu wangu, asante Baba, katika jina la Yesu.
Rehema zako Bwana, tunapokupiga matendo hayo tena Bwana ya fahamu zetu, hata kuomba mitima yao Bwana, wewe ndio unajua chemchemi yayo, maana iko mikononi mwako Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Gloire au Seigneur.